Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu ni kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani, na Simba wameweza kuanza mechi wakiwa nyumbani. Kwa upande mwingine, Simba Sports Club siku ya leo wanahitaji kupata ushindi mkubwa ili waweze kusogea mbele, kwa sababu watakwenda kuwa na kibarua cha kucheza mchezo wa marudiano katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo nafasi yao siku ya leo kucheza kabumbu lao biriani kisha waweze kupata matokeo. Kuelekea katika mchezo huu inaonyesha kwamba timu ya soka ya Simba iliweza kutupwa katika kombe la shirikisho bara baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, huku kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows mpaka sasa tunavyoongea kimeweza kucheza michezo miwili, na kwa upande mwingine katika michezo hiyo walicheza na Primeiro de Agosto ya nchini Angola na walifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 wakiwa nyumbani kwao, kisha wakaenda kutoa sare ya 0-0 wakiwa ugenini. Na timu hii kupitia kwa Taban Scala Kamuso, ambaye kwa upande mwingine ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Zanaco Zambia, ameweza kuionya klabu ya soka ya Simba na kuambia kwamba klabu ya soka ya Red Arrows ni timu ambayo haina wachezaji wenye majina makubwa, lakini wanacheza kwa kujituma, yani ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanacheza kwa wote kujitolea. Kwa hiyo ni timu ambayo ina teamwork nzuri. Kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa si nzuri, hususan ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu kuna wachezaji ambao watakwenda kuukosa mchezo huu kutokana na sababu ambazo tutakwenda kukuambia. Ni wachezaji saba ambao siku ya leo watakosekana sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya Red Arrows. Lakini wachezaji wengine ukiacha ambao tutakwenda kukutajia wako fiti 100% na wana morali na wana hari chini ya kocha Pablo Franco Martin kwenda kuiangamiza timu ya soka ya Red Arrows. E bwana, siku ya leo mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga huyu ni kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini mpaka sasa tunavyoongea yuko nchini kwao Uganda akiuguza majeraha ambayo aliweza kuyapata katika mchezo wa mwisho ambao Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy na kufungwa bao 3-1 katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Tadeo Lwanga ni mchezaji wa kwanza ambaye atakosa mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows. Mchezaji mwingine ni Israel Patrick Mwenda, mchezaji anacheza fullback namba 2 ambaye aliweza kupata majeraha akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo Israel Patrick Mwenda na yeye kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata hataweza kuwepo sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na wachezaji ambao watakosekana mwingine ambaye ni majeraha ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mchezaji huyu mpaka sasa tunavyoongea ameanza kuanza mazoezi na wenzake, lakini ukiangalia wakati Simba akifanya mazoezi katika uwanja wa Mkapa, mchezaji huyu Chris Kope Mutshimba Mugalu hakuweza kuungana na kikosi cha timu ya soka ya Simba na aliweza kufanya individual, yani mazoezi yake binafsi, aliweza kukimbia uwanjani na kuchezea mpira taratibu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametoka katika kuumia, kwa sasa hivi anaanza kurecover taratibu ili aweze kuendana na mfumo wa Simba ambao unatoka. Kwa siku ya leo Chris Kope Mutshimba Mugalu atakosekana sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na wachezaji ambao watakosekana kutokana na kocha kutokuwatumia siku ya leo ni wazuri, lakini hawatotumika kwa sababu ya uwepo wa wachezaji wengine bora zaidi yao. Basi ifahamike kutakuwepo na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jeremia Kisubi, huyu ni golikipa. Kutakuwa na Ali Salim, golikipa namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kutakuwa na Abdul Swamadu, kutakuwa na Jimson Mwinuka, yani wachezaji wanne ukiongeza wachezaji watatu ambao ni majeruhi, ambapo ni kuna Israel, kuna Tadeo Lwanga na Mugalu. Wanafika wachezaji saba ambao watakosekana siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. E bwana, hebu tuambie katika session ya comment, kutokana na kukosekana wachezaji hao ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, je, kutaweza kuathiri mfumo wa Simba? Tuambie katika session ya comment, kisha like na udondoshe maoni yako. Simba siku ya leo atashinda mabao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.